La Kisumu wanaishi kwa hofu huku wakilaumu idara ya usalama kwa kile wanachokitaja ni utepetevu licha ya wakazi hao kupiga ripoti kuhusiana na ukosefu wa usalama katika vituo vya polisi eneo hilo. Kuhusu matukio ya uhalifu, hakuna hatua za kisheria ambazo zimechukuliwa. Aidha, wakazi hawa kutoka soko la Riat ambalo hulazimika kufunga mwendo wa saa 1 kutokana na uhalifu ambao umekithiri eneo hilo. Mwanahabari wetu Laban Shikokoti anatuarifu zaidi.
Mwanabiashara, you can't stock biashara, ukistock tu unapata umebomolewa. Alafu na hii maneno ya kuuawa, kuna kijana aliuawa hapa tu juzi, latest like 2 weeks ago. Alipatikana, alipata waizi wakitaka kubomoa duka. So in the kusaidia akauawa. Police didn't do anything. Wapolisi wa Riat hawatusaidii.
Ni kilio cha wakazi wakiwemo wafanyabiashara katika eneo hili la Riat, wakilaumu idara ya usalama kwa utepetevu, wengi wakiwa waathiriwa wa harakati za genge la wahalifu eneo hili.
Kulingana na insecurity ya area hii haitufurahishi kwa serikali, ndiposa tunaomba serikali ipate kutusaidia zaidi, sababu tuna maaskari lakini wanashughulika na hali ya pombe.
Hatuna street lights.
Sasa tunarudi kwa nyumba saa 1:30 ama saa 2 kienda sana. Juu tu ya insecurity. Mtu anakuchukua hapa, ukifika mbele unasikia mtu amegongwa hivi nyuma. Juu tu ya hiyo, hata maduka zinafungwa mapema, ikifika saa 3 ishafungwa hapa.
Katika kijiji cha Kasongo B, kilomita chache tu kutoka kituo cha kibiashara cha Riat, wengi hapa wanazidi kuathirika na harakati za wahalifu licha ya kuwa kijiji hiki kipo katikati ya vituo viwili vya polisi.
Kuna siku tumekimbiza pikipiki hapa juu kwa shamba, ilikuwa usiku karibu saa 3, tukapigia assistant chief, tukaambia hata mzee wa mtaa na tukaambia mpaka na mapolisi, hakuna mmoja hata mwenye alikuja. Ni sisi wenyewe vijana ndo tulitoka tukikimbizana na hiyo pikipiki mpaka wenye ilitushinda.
Kwa hivyo security hapa hamna, ambapo sasa sisi hapa mahali tulipo tuko hatarini.
Wakazi hapa wanadai kuhangaishwa na vijana ambao wengi wao ni wenye umri mdogo, na hata baada ya kupiga ripoti kwa asasi za usalama hakuna hatua za kisheria zilizochukuliwa dhidi yao.
Mara mingi ukipigia polisi simu, kuna mhalifu mahali ama naona dalili si mzuri, hiyo maybe ni masaa ya usiku, wanasema wao pia wanaogopa. Kama wao ndio wana polisi wako na badge, wako na silaha, wanaogopa, sisi wananchi tutafanya aje?
Laban Shikokoti, TV47, Riat, Kisumu.
Naam, asante sana Shikokoti. Kwingineko mtazamaji, huku mandhari ya tamaduni mbalimbali za Kenya yakiwa sehemu muhimu ya maisha ya